Tarehe 24 Agosti 2024 hadi tarehe 2 Septemba 2024, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ilifanya operation katika eneo la Luguruni Mbezi, wilaya ya Ubungo na Magomeni, wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam na kukamata dawa za kulevya aina ya Skanka vifurushi 1350 vyenye uzito wa kilogramu 1815 zikiwahusisha watuhumiwa watano. Dawa hizo zilikuwa zimehifadhiwa ndani ya nyumba zikiwa kwenye pakiti zilizofungwa katika vifurushi kwa kuzungushiwa karatasi ya nylon angavu, huku vikiwa na majina ya wauzaji wengine waliokuwa wanapelekewa dawa hizo za kulevya. Watuhumiwa watano waliokamatwa kuhusiana na dawa hizo wanatambulika kwa majina ya Richard Henry Mwanri mwenye umri wa miaka 47 ambaye ni mfanyabiashara na mkazi wa Mbezi Makonde, wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, na Felista Henry Mwanri mwenye umri wa miaka 70, mkulima na mkazi wa Luguluni Mbezi, wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam, ambaye ni mmiliki wa nyumba zilipokutwa dawa hizo za kulevya. Watuhumiwa wengine ni Athmani Koja Mohamedi mwenye umri wa miaka 58, mfanyabiashara na mkazi wa Tanga, Omari Chande Mohamedi mwenye umri wa miaka 32, dereva bajaji na mkazi wa Buza jijini Dar es Salaam, na Juma Abdalla Chapa mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Kiwalani jijini Dar es Salaam. Aidha, katika operesheni hiyo gari ya aina ya Mitsubishi Pajero yenye namba za usajili T551 CAB na bajaji yenye namba za usajili MC 844 CZV vilikamatwa. Mtuhumiwa Richard Mwanri ni mhalifu ambaye amekuwa akipokea dawa za kulevya kutoka nchi mbalimbali na kuziingiza nchini kwa usafiri wa magari zikiwa zimefichwa kwa kuchanganywa na bidhaa nyingine kisha kusambazwa kwa wauzaji wengine katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Huyu mfanyabiashara Mwanri huyu yeye ni mfanyabiashara wa jumla wa dawa za kulevya. Yeye ndo anaagiza hizi dawa za kulevya kutoka nchi za nje na kuziingiza ndani ya nchi kwa kutumia magari, na kisha yeye ndo anawauzia wafanyabiashara wengine wadogo wadogo ambao wanasambaza katika maeneo mbalimbali nchini. Lakini pia tutoe wito kwa wale wamiliki wa nyumba ambao wanapokea mizigo inayohifadhiwa kwenye nyumba zao bila wao kuwa wanauelewa kuhusiana na aina ya mizigo inayohifadhiwa kwenye nyumba zao. Mwisho wa siku hawa wahalifu, hawa wauzaji wa dawa za kulevya huenda kuhifadhi dawa za kulevya kwenye nyumba ambazo wao wenyewe hawaishi. Sasa matokeo yake unajikuta kwamba zile dawa zinapokamatwa, ina maana na wewe mwenye nyumba, unayemiliki nyumba, unakuwa ni mhalifu. Kwa hiyo tutoe wito kwa wale wote wamiliki wa nyumba wasiruhusu watu kuweza kuhifadhi vifurushi kwenye nyumba zao ambavyo hawana uelewa navyo. Lakini pia tutoe wito pia kwa watumishi wa serikali walioko mipakani, kwa sababu haiwezekani dawa nyingi kiasi hiki zinapita mipakani bila wao kuwa na uelewa nazo, bila wao kugundua, kwa sababu ni vifurushi vikubwa ambavyo vinapita mipakani na hizi dawa zinachanganywa pia na bidhaa nyingine zinazopita mipakani, na wale watumishi walioko kwenye mipaka hususan kwenye vituo vya forodha huwa wanakagua bidhaa zinazopita katika maeneo yale, zinazoingia nchini na kutoka. Kwa hiyo lazima pia wawe makini kuhusiana na hili swala, na tunaendelea kulifuatilia kwa makini ili kuweza kubaini kama kuna syndicate ya wao pia kuhusika kuhusiana na hizi dawa zinazopita mipakani. Kwa hiyo tunaomba pia wawe makini ili kuhakikisha kwamba bidhaa zote zinazopita mipakani, kwa kuwa wao ndio wamepewa dhamana ya kuzikagua na kuruhusu bidhaa zozote zinazoingia ndani ya nchi au zinazotoka nje ya nchi, wawe na uhakika kwamba wanajua aina ya bidhaa zinazopita na waweze kutusaidia pia kugundua hili. Lakini pia mamlaka tupo kwenye mchakato wa kuendelea kuvunja hii mitandao mikubwa ya dawa za kulevya, kwa sababu huyu tuliyemkamata ni mfanyabiashara mkubwa, ni mfanyabiashara wa jumla ambayo hii biashara anaifanya kwa siku nyingi ya kuingiza dawa na kuweza kusambaza. Kwa hiyo tutaendelea kuvunja hii mitandao mikubwa ili kuhakikisha kwamba tunalinda jamii, tunalinda Watanzania na tunalinda afya za Watanzania wasiathiriwe na hizi dawa za kulevya. Lakini pia wale wote wafanyabiashara wanaofadhili na kufanya hizi biashara za dawa za kulevya, tutaendelea kuwakamata endapo hawataacha hii biashara haramu ya dawa za kulevya. Ndugu, dawa za kulevya ni tishio kubwa kwa jamii zetu Zinatishia usalama, zinaharibu maisha ya vijana wetu, familia zetu na taifa kwa ujumla. Mfano, dawa hii aina ya skanka ni aina ya bangi ya kusindika yenye kiwango kikubwa cha kemikali yenye sumu aina ya tetrahydrocannabinol, yani THC. Kukiwemo kwa kiambata hai cha THC kinaweza kusababisha kuharibu mfumo wa fahamu, akili na magonjwa yasiyoambukiza kama vile moyo, figo na ini. Matumizi ya skanka kwa wajawazito yanaweza kusababisha madhara ya mtoto aliye tumboni, ikiwemo kuathiri maendeleo ya ubongo na kuzaliwa na uzito mdogo. Kwa mujibu wa taarifa ya hali ya dawa za kulevya duniani iliyotolewa Vienna nchini Austria tarehe 26 Juni 2024, iliweka bayana kwamba maeneo yaliyohalalisha matumizi ya bangi, uzalishaji wa bidhaa za bangi zenye kiwango kikubwa cha kemikali ya THC uliongezeka. Aidha, taarifa hiyo inaeleza kuwa katika nchi hizo kumekuwa na ongezeko la watu wanaohitaji tiba kutokana na matumizi ya bangi, sambamba na kuongezeka kwa watu wenye matatizo ya akili na waliojaribu kujiua. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na dawa za kulevya na uhalifu mwingine UNODC ndiyo lenye mamlaka ya kuweza kutangaza hali ya dawa duniani. Na katika taarifa yake iliyotoa mwaka huu imeonyesha kwa zile nchi ambazo tayari zimeruhusu haya matumizi ya bangi na kilimo chake, kumekuwa na ongezeko la matatizo hayo, matatizo ya akili, watu wanaohitaji tiba, lakini pia matatizo ya watu kutaka kujiua. Kwa hiyo shirika hili lilitoa taarifa hiyo na ilitolewa rasmi kwenye mitandao tarehe 26 Juni 2024 kuonyesha jinsi gani pia bangi ina madhara makubwa kwa wale watumiaji wanaoitumia. Hivyo na sisi kama Tanzania ndio maana tunaweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunafanya operation mashambani, barabarani, kwenye vijiwe, lakini na mijini kuhakikisha kwamba tunalinda Watanzania wasiathiriwe na dawa ya kulevya aina ya bangi, lakini pamoja na dawa nyinginezo ambazo zimekatazwa kisheria na sheria za Tanzania pia na mamlaka za kidunia. Lakini pia hii dawa ya kulevya aina ya skanka ni bangi iliyosindikwa, na kwa mujibu wa taarifa za awali tulizonazo ina kemikali kubwa, ina kemikali yake iko juu, na ndio maana inaathiri zaidi ubongo, ndio maana inaathiri zaidi watu na kutaka kujiua. Hivyo tunaanza utafiti wa kimaabara ili kuweza kubaini kiwango cha THC kilichoko ndani ya hiyo bangi, lakini pia ile process ya kusindika ile dawa ya kulevya na kutokea hiyo skanka ni process gani inafanyika, au kama kuna kemikali nyingine zinazochanganywa huko na kuweza kuleta athari kubwa kiasi hicho kwa yule mtumiaji, hususan katika mfumo wa fahamu. Tunaendelea kuwasihi wananchi wote kushirikiana na mamlaka katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya kwa kutoa taarifa ya watu wanaojihusisha na biashara ya dawa za kulevya. Pia kuendelea kuhamasishana kutokushiriki katika biashara na matumizi ya dawa za kulevya. Na wasihi watumishi wanaofanya kazi katika vituo vya forodha vya mipakani, hususan wanaohusika na ukaguzi wa magari na bidhaa zinazoingia na kutoka nchini, kuendelea kuwa waaminifu na makini wanapotekeleza majukumu yao, kwani wahalifu wa dawa za kulevya wamekuwa wakibuni mbinu mbalimbali za kuficha ili kusafirisha dawa hizo za kulevya. Ndugu wanahabari, ukamataji mkubwa wa dawa za kulevya unaoendelea nchini ni matokeo chanya ya uwekezaji mkubwa unaoendelea kufanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amedhamiria kulinda kizazi cha sasa na kijacho kwa kuimarisha mapambano dhidi ya dawa za kulevya. Pia ni matunda ya elimu ya dawa za kulevya inayoendelea kutolewa nchini, inayohamasisha wananchi kuwa na mwamko wa kutoa taarifa dhidi ya wafanyabiashara wa dawa za kulevya. Tunaendelea kuwa macho na kuchukua hatua mbalimbali dhidi ya wale wote wanaoharibu maisha ya vijana wetu. Tunaomba wote tuungane katika vita hii ili tuendelee kulilinda na kujenga taifa bora la Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.